Hapa mahali huwa tunapatana. Sawa.
This beat is so cool.
Nikungojea masaa yote kama nani? Sinaongea na wewe. We ni kiziwi ama bubu? Mbona uongei?
Nisamee tu mpenzi wangu, unajua kazini foleni zilikuwa mingi, kwa hiyo nikachelewa kufika. Samahani, nisamee.
Kazi gani? Wakati nakuomba 50 na hata huwezi nipea.
Mpenzi wangu, unajua ofisini ndio mambo haijakaa vizuri, ila ikikuwa sawa ndahakikisha na kufurahisha.
Siku gani utanipea? Kila siku sina, sina, sina. Sasa nisikize. Kesho nataka pesa za salon na simu ulioniahidi. La sivyo mimi na wewe.
Moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu. I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu.
Jamani, maisha ni mtihani. Aliyesema Mbosso mapenzi kilio ndio haya sasa.
Yeye namba one, mwingine sitamani maishani,
Jamani, ila aina ile ndio nampenda sana.
ndo chaguo langu.
Sasa nisikize. Kesho nataka pesa za salon na simu ulioniahidi. La sivyo mimi na wewe.
Hii ni mtihani, sijui nafanyaje. We, lazima nijiongeze, siwezi kuacha pisikali kama ile.
Egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule ga-emesi ife niile mma.
We, hebu jaribu uone, utakuwa umeyakanyaga. Hebu songa hapa haraka. Ulikuwa unaona umenikimbia kabisa, au sio?
Kwani we ni nani? Unataka nini?
Aha, vizuri, nimeipenda hiyo. Sasa basi, jambo langu ni moja.
Niambie unataka nini?
Oh, nipe hiyo simu. Leta hiyo simu wewe. Wewe, unazingua eh? Kaa kimya. Hauna hata hela, mpumbavu nini? Sasa ulikuwa umeenda wapi? Potea! Ah, simu wenyewe unyama hapa. Hapa nikipata mshikaji. Ah, maisha mjini.
Egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule ga-emesi ife niile mma. Egwu ejule, egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu.
Okoro mara mma, obi m, Okoro bụ sọ mma. Okoro mara mma, obi dị mma. Osisi agwa m okwu, ọ na-atọ obi m ụtọ. Osisi ejide maka, ọ na-atọ obi m ụtọ. Okoro mara mma, nwoke dị mma.
Mama. Ni mama. Nje. Mama.
Mwanangu pole. Jamani, mawazo yalikuwa yameenda.
Sasa yameenda vipi? Ama ibilisi ndo kashaichukua?
Ah, mwanangu, naomba tuyaache hayo. Mimi hebu niambie umeamka vipi?
Mami nimeamka vizuri. Lakini mama, mi jana nimekungoja sana. Mpaka nikashikwa na wazimu, lakini ikabidi tu nilale. Lakini ndio nakuonaona hapa hivi saa hivi, sijui ulifika vikaje.
Sasa mwanangu, jana vile nilirudi, nilipata kama mmelala. Na nilikuwa kwenye uchovu mwingi, sikutaka hata kuamsha. Mimi nikaingia zangu humo ndani, nikasema nipumzike. Kasema haina ile, tutaonana asubuhi.
Na mimi mama nahisi njaa, sasa chakula nayo je?
Mambo ya chakula tutazungumzia hayo, wala usijali.
Na simu yenyewe yenye tumetoka kucheza game juzi juzi tu.
Na hii kazi nilitaka iishe. Na wale watu wenye nilipea ni kama walishindwa. Sijui nitapata wapi watu wengine. Pravin! Pravin! Hebu njoo hapo na kiti kidogo. Sasa mdogo wangu, lengo la kuita hapa, niko na kazi hapa na nilikuwa nataka ifanyike. Hao watu wenye nilipea kazi ni kama walishindwa. Je, tunaweza pata wapi watu wa kufanya kazi?
Sasa kaka, na mimi ndo nimefika jana. Najuaje watu wa huku? Mimi naona ni bora uwatafute wewe.
Unaye akaenda wapi? Alafu nina haraka. Itakuwa ameenda wapi? Simu zangu hapokei.
Babe,
Huo muda wote ulikuwa wapi?
nilikuwa nimeenda kwa duka.
Huo muda wote nimekusubiria hapa mwenzao, nimekaa hapa alafu wewe unazingua. Hapo vipi?
Nilikuwa nimeenda tu dukani.
Yaani mimi wa kukaa hapa kukusubiria alafu wewe unaenda kwenye meseni zako huko. Mimi wa kukusubiria hapa.
Ah, pole. Pole basi.
Alafu wewe unazingua. Alafu hela yangu iko wapi?
Kuna pesa na ngoja ikiingia nitakupea.
Egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule ga-emesi ife niile mma.
We mama, mbona kimya tena hii?
Ah, pole mwanangu. Sina ubaya, niko sawa.
Na simu iko wapi?
Sasa mwanangu, hapo kwa simu sasa. Naomba unielewe lakini. Mimi hata sijui nikueleze nini, yani sijui simu yenye hata yani ni mambo mazito mwanangu, na sitaki nikueleze maana sijui utayachukuliaje.
We niambie mama, nitajua vile nitapambana na yenyewe.
Unakumbuka kazi niliyoenda kule chini kwa yule mkaka jana? Sasa mimi nikafanya kazi vizuri. Kaka mzuri akanitumia hela yangu yote kwenye simu, kwenye ile simu. Nikasema nipite kwa duka pale chini ninunue hata unga angalau. Wakati natembea hapo kwa mawe fulani hapo juu, sitaki uamini nilichokikuta pale.
Umeongea mama.
Nakwambia nilikutana na jitu la mwizi.
Nje.
Alikuwa ameketi hivi, alafu nini anafanya? Kisu kwa mkono, anafanya hivi.
Hapo kama sio Mungu hapo ungeponea.
Nakwambia nilijaribu kugeuka eti nitoroke. Wapi? Ziliambulia patupu. Niliambiwa simama pale, kanipokonya simu yangu, simu yenyewe hela ilikuwa humo ndani na kila kitu. Unaponiona hapa hivi mwanangu, sina hata shilingi 10.
Umeumana sasa, hata hapo sielewi.
Ah, mwanangu, ndivyo hivyo hali ilivyokuwa. Sasa itabidi tukae chini tufikirie jinsi ya kufanya, maana haya maisha jamani, hatutafaulu kwa hii njia.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hili. Ila nataka nikutume kwa duka uende ukachukue mchele. Sawa mdogo wangu, niharakishe kidogo. Chukua mchele kilo 1. Sawa mdogo wangu. Haya.
Eti ati kuna hela unaongoja. Yaani mimi nimekusubiri hapa hiyo muda wote, afu sasa unakuja kuniambia ati kuna hela unasubiria kweli?
Ndiyo, niamini mpenzi wangu.
Ni sawa. Ila nakupa masaa 2. Kama utakuwa umeniwekea hii hela, hatutaongea vizuri. Afu wewe mtoto wa kike hufai kufeli. Mbona unafeli sasa? Vitu vingine vya kujiongeza si lazima ufeli. Kila siku lazima nikuelekeze ya kufanya. Lakini kwa nini? Kama unipendi uniambie. Na kama itapita masaa 2, ujue mimi na wewe basi. Nadhani umenielewa. Sina zaidi ya kujiongeza zaidi hapo.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana napenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya.
Egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule ga-emesi ife niile mma.
Mama, na huyo mwizi kweli unamfahamu?
Mimi simfahamu wala simfahamu.
Na alikuwa anakaa kaaje hivi?
Sasa labda mwanangu nikueleze kimavazi.
Ehe.
Alikuwa nikikumbuka, kama nikijaribu kukumbuka, alikuwa amevaa kofia hivi ya yellow, alafu tena alikuwa amefunga kitambaa cheusi kwa ndani, alafu alikuwa amevaa kaptula nyingine hapo kubwa kubwa hivi, alafu kulikuwa na koti alikuwa amewekelea juu.
Ya samawati.
Alikuwa amevaa hivi hiyo koti, alafu kisu mkononi. Sasa mimi kwa sura jamani sikumuona. Sasa siwezi nikaeleza sura alikuwa anakaa vipi.
Nimekusema ukweli, nimeona tu ile koti ya samawati hiyo niliona akiwa chini. Lakini hata sijai muona huyo mwizi tangu nizaliwe. Tunayo nyama. Pana nakumbuka vizuri tena jana. Shangazi kakuja hapa kasema amekuja mdogo wangu. Nikamuuliza kivipi yani? Nikamwambia hamna shida, achukue tu mdogo wangu kwa sababu hapa tutakuwa na amani akiondoka.
Ile hali ya njaa ilimshinda mwanangu kuvumilia jamani.
Bahati nzuri shangazi kakubali, hapo ndani kacheza cheza kidogo, segere segere segere. Bana nilihisi vizuri bwana.
Jamani, hayo iko sawa, iko sawa mwanangu.
Haina shida.
Iko sawa.
Ujue vile tunafanya fanya hapa sasa.
Sasa itabidi tujipange tuone vile hali ikiwa sawa tutaona vile tutafanya. Hali ikiwa sawa basi atarudi.
Lakini mimi namuonea wivu ndugu yangu bana, anakula vizuri huko.
Hamna shida, unajua wewe ni mkubwa na wewe mwanangu, wewe ni mkubwa wake sasa.
Eti? No, hapo hilo limeisha sasa.
Sawa.
Mama nao acha nitoke kidogo nipige maraundi. Unajua kwangu kia bahati hivi naweza patana na tajiri.
Hiyo iko sawa, lakini usiende mbali eh.
Basi tutaonana.
Pamoja.
Bye.
Sawa sawa.
To God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu. I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu. Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu,
Acha nipigie mshenzi. Hello. Uko wapi? Kuja nyumbani kwangu haraka.
yeye ndo chaguo langu, chaguo.
Mtoto wewe. Mbona mgeni mgeni hivi?
Kweli mi ni mgeni. Nilikuwa natembea tembea hivi nikitafuta duka.
Kwa kweli mwenzangu uko tafuta duka kumbe.
Ndiyo.
Na duka iko na hapo chini hapo hivi.
Na kwanza unaitwa nani?
Ah, mimi mwenzangu mimi naitwa Master Plan, aka mchokozi wa kwanza.
Jina nzuri. Na mimi naitwa Bravi.
Hivi sana Bravi. Karibu kwenye kijiji inaitwa kijiji ya shida.
Asanti sana rafiki yangu. Basi wacha mimi niende.
Safi sana mwenzangu. Mimi nilikuwa na chapa chapa hapa misha nikitafuta kama nitapata kazi.
Sasa mdogo wangu, lengo la kuita hapa, niko na kazi hapa na nilikuwa nataka ifanyike. Hao watu wenye nilipea kazi ni kama walishindwa. Je, tunaweza pata wapi watu wa kufanya kazi?
Kwetu kuna kazi na hiyo kazi ni ngumu, sijui kama utaweza.
Kama hiyo kazi ni ngumu, iwe ngumu iwe rahisi, nitafanya tu, bora nipate mshahara kwa wakati.
Moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu. I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe.
Ehe, mbona umeniita haraka haraka hivyo? Kwani kuna nini?
Oh, kumbe umesahau.
Ah, umefanya vizuri. Kwanza leo ndio kwanza nataka nikufurahishe kabisa, maana leo zile hela ulikuwa unataka nimezipata, na sio pesa tu, mpaka simu nimesha kununulia kitambo. Au unaonaje?
Naomba hiyo pesa.
Lakini si hata kwanza tungeongea.
Lakini nini? Kwani unielewi? Naomba pesa.
Haya basi, ngoja nikutumie pesa, iko kwenye simu.
Haya, tuma.
Eka namba hapo. Nadhani tayari hiyo.
Haya, na simu.
Ehe, we. Simu yenyewe hii hapa. Simu kali kama wewe, pisi kali. Umeipenda?
Asante, unaweza enda.
Ah, lakini mpenzi wangu ndio nafika kwanza.
Nimesema uende. Acha kunichanganya hapa, hebu enda.
Haya basi, sawa.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Sasa hii mambo gani tena? Nimefeli tena, feli tena. Sasa hapa inakuwaje? Kuna tiki.
Hello babe. Umefika mbali? Hebu kama nikusurprise.
Egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule ga-emesi ife niile mma. Egwu ejule, egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule ga-emesi ife niile mma. Ka anyị gụbanụ egwu ejule, egwu ego, egwu ejule, egwu dị nsọ, egwu ejule, egwu na-ebugharị igwe.
Vipi mwanangu?
Ah, salama tu.
Umeamka hii?
Nimeamka.
Mbona mapema mapema mwanangu?
Ah, mama, inaonekana umelala muda mrefu na ukumbuki mama. Mama, inafaa tuende kazi bwana.
Kazi?
Kwani ni nini tena na ni kazi mama?
Ah, ulipata kazi?
Si ndio mama, nilipata kazi.
Ah, vipi basi tuondoke.
Na tuondoke, hakuna tuko nyuma ya muda bwana.
Tuondoke viatu, utaenda na hivyo viatu. Kwa sawa hii?
Kwani kazi inaendangwa na viatu safi safi, tuondoke.
Gị bụ obi ụtọ m, obi ụtọ.
Ọmịmụ agbọghọ bụ sọ mma, ọmalịcha nwa.
Vipi mdogo wangu, ushakunywa chai?
Ndiyo.
Sawa. Mimi niko hapa, wanapunga punga kajua kiasi, sina pa kuenda leo. Vipi wewe?
Ah, vizuri. Ila nina habari njema.
Ah, mdogo wangu, habari gani hiyo?
Kuhusu wale vijana wa kazi.
Vipi, uliwapata?
Ndiyo.
Walisema wanakuja saa ngapi?
Mi sijui, labda tuwangoje.
Alikuwa mmoja ama wawili?
Alikuwa mmoja lakini ni kama ako na wenzake.
Sawa mdogo wangu, umefanya jambo njema sana. Sawa mdogo wangu, ile mimi natoka kidogo nafika kwa duka, naenda kununua credit. Wakifika wanisubiri. Sawa? Haya.